Kwa hiyo Zuchu kamzidi Harmonize kimuziki.
Yes. Supporter wanaomsapoti Zuchu, wadau wako wengi, wa fans wako wengi, ya na mengineyo, fursa alizonazo ziko nyingi. Hiyo ndio inamfanya Harmonize awe chini ya Zuchu. Very true. Very true.
Watazamaji wanakuona na wanakusikia kwamba Zuchu yuko juu
ya Harmonize. Ha, wewe. Zuchu mtoto wa Mama Hadija. Ha, namba nyingine. Wewe Zuchu saa nyingine anampelekaga mputa mputa mpaka Diamond mwenyewe.
We, kwa hiyo muda mwingine Zuchu anampeleka mputa mputa mpaka bigi bigi.
Lakini kama ambavyo unajua mwanamke akiamua kufanya kazi pia anakuwa na nguvu kubwa, ana concentrate vizuri sana, ile concentration yake inatulia, inatulia mno. Yes, na ndicho hicho ambacho Zuchu anakifanya. Nadhani naye ameamua kwamba yeye ni mwanamuziki afanye muziki, which is very nice.
Zuchu anajisikiaje anapoona kwamba amempita Harmonize kimuziki?
Ah, raha tupu. Raha tupu. Kwani yeye Harmonize ni nani? Na yeye Zuchu ni nani? Raha tupu.
Kila mtu anaona mwenzake jinsi anavyokimbiza.
Wewe pita YouTube uko utaona aibu.
Zuchu na ngoma gani kubwa ambayo labda inaweza ikapindua Single Again ya Harmonize?
Anazo nyingi. Uzuri wa Zuchu unaweza kuta ana nyimbo tatu zote nzuri, zote kali, zote zina viewers za kutosha, zote. Hilo ndo tatizo la Zuchu. Sasa Harmonize unakuta ana nyimbo labda tano, Single Again moja ndo ambayo mi naongea tu vizuri na iwe challenge tu. Yeah, lakini sasa tatizo la Zuchu. Ha, Zuchu ana ngoma nne, zote nzuri, zote kali, mtume.
No skip.
Bwana we. Ehe, yes.
Okay. Mambo gani ambayo yanachangia mwanamuziki Diamond Platnumz kuto kuonekana ama kwenda kutumbuiza kwenye matamasha makubwa huko duniani?
Tukimwangalia mfano Rema vile ambavyo alikuwa anatumbuiza huko anawashika mikono. It was a kind of sio show ya vile, lakini Diamond tunamuona sometimes some days anazopata connection anakwenda na anafanya vizuri. Yako matamasha mengi makubwa duniani ameshawahi kwenda na akafanya vizuri. Jamani, niwaambie kitu, hakuna kitu kizuri kama kusapoti mtu wetu. Yes.
Rema ni mwanamuziki wa juzi tu hapa, ni kijana mdogo. Sasa anapokuwa anafanya matukio makubwa kama haya, wakati huo msanii wetu Diamond haonekani kidogo, lazima tupate maswali ya kujiuliza.
Ukiangalia hata historia ya Rema, Rema yeye yupo na Selena Gomez. Ukimzungumzia Selena Gomez ni mmoja kati ya wasanii, muigizaji, same time mkubwa mno. Mkubwa mno.
Selena Gomez.
Kwa hiyo so mchezo, uwezo wa kupata connection kubwa kubwa upo ya kwa Rema. Na muangalie ndugu yangu Diamond yuko na mtoto wa Mama Zuchu. Kwa hiyo so taratibu, yani tutafika, yani watu sio na wasiwasi.
Kwa mtazamo wako, Zuchu atampeleka kimataifa Diamond?
Watapelekana kwa sababu uwezo wanao, nia anayo, wote wawili wanayo na uthubutu wanao, watapelekana. Unajua hata wakati Diamond anaanza, kila mtu alikuwa ana perception yake. Kika, bwana huyu naye, Lakini kajitahidi, kajitahidi mpaka sasa hivi, hapa sawa. Hapa sawa. Kwa hiyo taratibu. Taratibu, hapana shaka. Taratibu tutafika. Yes.
Wasanii wa Tanzania wanakwama wapi kuwa kama wasanii wa Nigeria? Maana wa Nigeria wanaonekana kama wameteka soko la muziki wa Afrika.
Ndio. Kwanza ubunifu, kukubali kuambiwa, kuwa tayari kubadilika anytime, alafu kuriski. Unajua pale kwenye riski ndio kuna hela. Lazima uriski. Nikisema risk na kumbuka kipindi chetu cha ICU. Tuna risk sana, tuna riski mno ili kupata vitu vizuri, tunajiriski sana. Yaani zaidi ambavyo naweza kusema. Lakini at the end of the time tumekuwa show namba 1 Mpaka sasa tunavyoongea Kwenye ICU Tanzania nzima, tena unaweza kusema East Africa nzima.
Kwenye ICU.
Na kwenye risk kuna siri kubwa. Kwanza utakuwa peke yako, kingine utakuwa hai, utakuwa juu kimataifa, vitu vipya vyote vitakuanzia wewe. Mtu yoyote mwenye idea nzuri atakuja kwako. Ubunifu. Ndio, nakumbuka kuna show moja tulialikwa Sinza tu hapo, lakini tukakaa chini tukasema hatuwezi kuingia kama wengine wanavyoingia. Liko wapi Kalandinga? Panda kwenye Kalandinga, ning'inia, unapanda juu kwenye Kalandinga, moyo unadunda mpaka unashuka, ndio unasema asante Mungu. Kwa hiyo risk ni kificho cha pesa, kificho cha maendeleo. We must risk, lakini tu risk kwa jambo jema, sio la kuvunja sheria za nchi, sio la kujidhalilisha, la hard working. Yeah.
Ni kweli kwamba Diamond hana nyimbo za kwenda kuimba ama kutumbuiza kwenye mataifa makubwa kama Rema? Rema aliimba Calm Down.
Anazo. Hata jeje kukuku jeje anazo bwana.
Diamond angeimba jeje mbele ya Mbappe, Messi.
Mbona kina Fally Ipupa wanaimba Francais, wanaimba Lingala mbele ya wala haina neno.
Oh, Kitolondo.
Muziki ni ala, muziki ni mdundo, muziki ni ile feelings, rhythm nini, gitaa inatokaje, ngoma inatokaje, maana ya maneno hiyo sasa unamwachia mwenyewe aliyeimba, kwa sababu mara kadhaa sisi tunaimba nyimbo za Kifaransa, tunaimba nyimbo za Kikongo, tunaimba nyimbo za Kiperu huko Brazilian, hatujui hata maana yake, lakini ile midundo, rhythm nini tuna enjoy. Kwa hiyo hapana shaka.
Rema alikuwa anatoa hai pale kwa Messi, anawapa mikono pale.
Kwa hiyo ulitaka pale ai Diamond. Inshallah.
Nataka muone
Nasibu. Inshallah. Ikawe heri kwake siku moja naye tumuone kama Rema. Yes.
Diamond na yeye siku moja aonekane kama Rema, kama vile anatoa hai kwa Mbappe pale.
Hivyo.
Itakuja kutokea kweli?
Itatokea. Itatokea. Kila kitu ni mipango. Mafanikio ni mipango iliyofanywa kazi. Itatokea. Kikubwa ni juhudi. Juhudi za hali na mali. Hakuna rahisi. Hii industry sio mchezo mchezo tu. Wenye mchezo mchezo wote tunaona tumewaacha nyuma. Na hapa ni kazi juu ya kazi. Kasema Mama Samia, hapa kazi inaendelea.
Kumalizia malizia, ni kweli kwamba sasa hivi nafasi ya Diamond kwenye muziki imeshabebwa na Harmonize, mzee wa Sijalewa?
Hapana.
Aliachia ngoma yake inaitwa Sijalewa.
Hapana, yani kinyago akichonge mwenyewe Nasibu alafu kimtishe.
Lazima kimtishe kwa sababu kazi zinaonekana.
Hapana, hapana. Hapana, Diamond sio mtu rahisi hivyo, ila I appreciate the way Harmonize anavyo hustle. Ni vizuri sana. Vile ndivyo ambavyo maisha yapo. Usikubali tu hapo ulikoachwa ndo uishie hapo hapo. Hapana. Pambana, jitume.
Kama hivi Harmonize anajituma na ameshampindua Bigi.
Ah, wapi?
Wengi wanakataa kwamba Diamond hajapinduliwa na Harmonize.
Hawezi, Diamond hawezi kupinduliwa. Yaani kama hamjui muziki ulivyo sasa hivi. Hapa kuna Mbosso, kuna Marioo, kuna Diamond, kuna Zuchu. Love Love anaingia anatoka. Kuna Rayvanny. Rayvanny akiingia anakaa sana. Yani hivyo, yani muziki hauendi mbali, uko hapo hivyo.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.